Hola, Bwana Yesu asifiwe. Sehemu hii ni sehemu ya 16 ya kujifunza kupitia mada hii ya mwamini Mungu. Ninatumia kitabu ambacho nimekiandika kama mwongozo wa kutuelekeza kujifunza kuhusu jinsi ya kumwamini Mungu. Nimeshakuwa ni sehemu ndefu kidogo, kwa hiyo siwezi kurudia mpaka sehemu ya kwanza. Ninakushauri tu ufuatilie hizi sehemu, ni sehemu fupi fupi tu, dakika 10, 12. Kwa hiyo zitachukua muda wako kidogo sana kuweza kuzifuatilia, lakini ni muhimu kuzifuatilia moja moja. Katika sehemu hii somo la leo linaitwa namna pekee au njia pekee ya kumfikia Mungu. Kwa nitasoma vifungu kidogo hapa kwenye Yohana 14 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 9. Kuna mambo mengi sana Bwana Yesu ameyafunua hapa, siwezi kuacha kuyaelezea. Haya, anasema nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Nimesoma zaidi ya vile nilivyotaka kusoma, lakini ule mstari wa 6 pale anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, hakuna awezaye kuja kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Kuna watu ambao wana propagate idea kwamba kuna njia nyingi za kumfikia Mungu. Na by the way, neno njia maana yake ni dini. Kwa hiyo neno dini ni njia. Ndiyo maana kuna dini nyingi ambazo zina madai kwamba zinawapeleka watu kwa Mungu. Ziko dini nyingi sana duniani. Usifikirie tu labda dini mbili unazozifahamu zilizo maarufu sana kwa maeneo tunayoishi. Ni maarufu sana dini mbili, labda dini mbili. Lakini ziko dini nyingi sana. Ziko dini nyingine wanaziita dini za kimila. Ziko dini nyingine ambazo zipo katika maeneo mengine. Unakuta watu wengi, hata watu zaidi ya milioni 300 kwenye nchi wanafuata dini hizo. Kuna nchi moja ambayo unaweza kufuata dini yoyote ile isipokuwa Ukristo. Cha ajabu kabisa hicho. Na ndio ujue kwamba mti unaopigwa mawe sana ujue unafanya nini? Una matunda. Kwa hiyo hapa Bwana Yesu anafunua pamoja na jambo hili mambo mengi mengine ambayo naweza nisiweze kuyaongelea. Anasema ili mtu aweze kumuona Baba, sio tu kumuona, kumwangalia, kumkagua kagua, ili mtu aweze kufika kwa Baba, njia iko moja tu. Njia hiyo ni Yesu Kristo, ni kupitia kwa Yesu Kristo. Hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama nishaongea vile tena kwamba njia nyingine zipo, lakini hazikupeleki kwa huyu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu Jehova, huyu Elishama, huyu Jehova Shama, eti Elishama, huyu Jehova Shama, huyu Jehova Jire, huyu Jehova Shalom, huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo, huyu the Almighty God. Kwa lazima ujue tofauti. Njia nyingine zitakupeleka kwa miungu wengine, zitakupeleka kwenye mbingu nyingine, na zitakuwa na madai kwamba kuna mbingu nyingine. Lakini Yesu Kristo hapa ambaye ni Mungu mwenyewe, Na imenisaidia kusoma hapo kwamba Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Maana Filipo alimuuliza akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Akamwambia, yaani wewe umekuwa na mimi siku zote na hujamuona Baba? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa sababu mimi na Baba ni mmoja, ni the same person. I have revealed myself this way, but I am actually God. There is no difference. Whoever has seen me has seen the Father. So Jesus and the Father are one. Hii ni idea ngumu sana, ni kitu ambacho hakiingii kwenye akili. Kwa hiyo ndio maana inatupasa kuamini. Hatuamini blindly kwa sababu lazima tutafsiri, tuseme maana ya kuamini ni nini. Maana ya kuamini ndiyo sasa topic hii tunayoendelea nayo, ndiyo mada tunayoendelea nayo, kumwamini Mungu. Maana ya kuamini ni kuelewa. Ukishaelewa, ukishasikia mambo fulani yanayosemwa, ukayakubali moyoni mwako, ukayakubali na kuyakiri kwa kinywa chako, ukayafanya kuwa ya kwako, ndio unaamini. Kwa hiyo tunaamini kutokana na sources za information ambazo zinatusaidia kuamini. Na mimi naamini na Wakristo wanaamini kutokana na Biblia inavyosema. Kwa hiyo Biblia ndio source, ndio credible source ya information ya mimi kuamini. Na inasema hivi, Bwana Yesu anasema hivi, na hata historically ukitaka kuchunguza kama Yesu aliwahi kuwepo duniani, yani ni kama kunywa maji. Historia zinaonyesha kwamba alikuwepo Yesu, na wako mashahidi waliomuona Yesu, wako mashahidi walioishi na Yesu, wako mashahidi walioishi na mashahidi wa Yesu, wako mashahidi walioishi na mashahidi wa mashahidi wa Yesu. Hakuna break out, hakuna breakdown, hakuna mahali ambapo kuna historia imepotea. Kwa hiyo historia yenyewe kwa uhakika kabisa ina prove kwamba Yesu alikuwepo, alikuja hapa duniani, akaishi maisha hapa duniani. Inaonyesha. Na uzuri ni kwamba Biblia nayo imeandika, Biblia ni historical book, maanake inaeleza facts ambazo zilitokea duniani, na zaidi ya hapo inaonyesha kwamba huyu mtu aliyekuwepo duniani akaitwa Yesu, ambaye ndo anasema kwamba yeye pekee ndio njia ya kutupeleka kwa Baba, huyu mtu ni yuko hai mpaka leo. Kwa hiyo it's not only history, it's more than history. Alishuka kutoka mbinguni, inaonyesha kwenye historia yeye alishuka kutoka mbinguni. A person, mtu alishuka kutoka mbinguni. Anasema mimi ndio njia pekee. Neno hili la kwa kimombo linatumia definite article, sijui ni article. Neno the ni definite. I am the way. I'm not just one of the ways. I'm not just a way. I am the way. Njia pekee ya kuconnect na Mungu ni Yesu Kristo. Ukisoma, labda niache hapa sasa niende kwenye mahali pengine, Waefeso sura ya 5 nafikiri inaongea kwamba Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza tu, niende hapo. Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza. Ni Waefeso au ni Wakorintho? Ni Warumi. Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza anasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala hatupasi kujipendeza wenyewe. No, ni Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza, sio 15. Sema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, Na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnaisimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Kidogo kuna subtitle, yani kuna imejificha kidogo tafsiri hii. Ukisoma kwenye tafsiri nyingine ya lugha ya Kiingereza inaonyesha kwamba mstari huu wa pili anasema through him we have access to God. Through faith we have access. It's only through Jesus that we have access to God. That is the matter. Ndio maada ninayoongelea, ni kupitia imani pekee katika Kristo Yesu ndiyo tunamfikia Mungu. Na haya mambo sio maigizo, ni mambo ya kweli. Ukishamwamini Yesu unaona si kitu cha kujificha tena, kinakuwa kimewekwa wazi. Kwa hiyo njia pekee ya kumfikia Mungu Jehova, yule aliyeumba mbingu na nchi, yule aliyegawanya bahari ya Shamu, yule aliyewapiga wa Misri, yule aliyewatoa Israeli kutoka katika Misri akawapeleka kwenye nchi ya ahadi, yule Mungu wa Israeli, njia pekee ya kumfikia ni kupitia Yesu Kristo peke yake. Hakuna njia nyingine, hakuna mbadala. Yesu Kristo ni the perfect, the only perfect way to reach to the Father, to reach to God, to reach to the eternity of God, to reach to the godliness that is true. Kuna wengine wanaojiita miungu lakini si miungu, ni maigizo tu. Lakini njia pekee ya kumfikia Mungu ni kupitia Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Tuendelee kujifunza sehemu inayofuata.